Karibu sana, natumaini ni siku njema kwako na tumeanza vizuri 2025. Sasa nimekuandalia listi hii ya misemo ambayo imetrend na kufanya vizuri kwa mwaka ambao tumeumaliza mwaka 2024. Bana, msemo wa kwanza ambao ulifanya poa kabisa mwaka 2024 ni msemo wa ubaya ubwela. Ni moja kati ya msemo ambao umeanzishwa na klabu ya Simba Sports Club, moja kati ya klabu ambayo makao makuu yake yanapatikana maeneo ya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Ni msemo ambao tunaweza tukasema msemaji wao ambaye anafahamika kama Ahmed Ally aliweza kuanzisha na ni msemo ambao umeweza kushika sana na kuweza kusumbua sana, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba msemo huu ni moja kati ya msemo ambao umefanya poa tangia Simba ianzishwe mwaka 1936. Namba mbili, msemo ambao umefanya poa 2024 ni Bombo Kla, moja kati ya msemo ambao ameuanzisha mtu mzima Rajabu Abdulkarim, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya msemo ambao origin yake ni kule Jamaica. Ni moja kati ya neno ambalo limekuwa likipendwa kutumiwa na watu kutokea Caribbean kwa maana ya nchi za Jamaica na sehemu tofauti tofauti za Amerika ya Kusini. Kwa hiyo Bombo Club, msemo wa Rajabu Abdulkarim, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ni moja kati ya msemo ambao umeweza kutrend sana mwaka 2024. Lakini gusa achia twende kwao, moja kati ya msemo ambao wanaotumia Dar es Salaam Young Africans ni pila ambalo wanasema limeletwa na Said Lamovic, ni moja kati ya msemo ambao umeweza kusumbua sana 2024. Sicheki na wowote ni moja kati ya msemo pia ambao umeweza kutengeneza headline sana mwaka 2024. Tunafahamu ni nyimbo ambayo inafahamika kama Wivu ambayo ameimba DJ Mshizo, lakini kwenye remix alitupiwa mtu mzima Ibla, mjukuu wa Diamond Platnumz, au tunaweza tukasema moja kati ya watu ambao wako signed chini ya lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide alihusika katika nyimbo hiyo ambayo inafahamika kama Wivu. Humo ndani ndo linapatikana neno sicheki na wowote, ni moja kati ya msemo ambao umefanya poa kweli. Huyu mwingine kasema ningekomenti ila mwanasheria wangu yuko likizo. Huo ni msemo mwingine pia ambao ulifanya poa. We uogopi, msemo wa Yanga pia ulifanya poa. Yanga hiyo naifungaje ni msemo ambao ulifanya poa kipindi Yanga ipo kwenye peak, na msanii Rajabu Abdulkarim CEO wa lekelebo ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide aliamua mpaka kuutungia nyimbo. Mtoto kautaka kutoka kwenye nyimbo ya mtu mzima Jaiva ni moja kati ya msemo ambao umefanya poa, lakini kuna huu msemo mwingine unafahamika kama naijua hiyo. Mfano labda mtu anataka afanye kitu ambacho unakifahamu na unafahamu pengine kinaweza kisiwe na matokeo mazuri, unamwambia naijua hiyo. Maybe kwa watoto wa kike mtu anakwambia naomba uje nyumbani, uje ghetto na nini, lakini binti anamjibu kwamba naijua hiyo. Ni msemo pia ambao ulitrend. Nyingine kipengele uje nacho wewe tajiri. Moja kati ya wauza magari wakubwa hapa Tanzania amekuwa akitumia msemo akinadi magari yake. Anakwambia gari halina kipengele limenyoka, labda kipengele uje nacho wewe tajiri. Kwa hiyo ni msemo ambao umenyoka sana na umeweza kutrend sana wa 2024. Lakini msemo mwingine ambao umefanya poa, watoto wa 2000, yani mabinti ambao wana umri mdogo tumekuwa tukiwaita watoto wa 2000. Moja kati ya msemo ambao ulifanya poa mwaka 2024 na umeweza kutake headline kinoma noma, na unaweza ukaona the way ambavyo ni moja kati ya msemo ambao umesumbua sana 2024. Lakini ukija bila gari nitagawa wastani kwa idadi ni msemo pia ambao ulitrend. Huu ni jamaa ambao jamaa anafahamika kama Komando Madafu, moja kati ya watu ambao aliwahi kwenda kuuza madafu Ikulu na baadaye kuanza kuhojiwa na vyombo vya habari kwa kuwa amehisiwa kuonekana kwenye sherehe ambazo zilifanyika uwanja wa Taifa, basi akawa ametoa msemo wake ambao unasema ukija bila gadi nitagawa wastani kwa idadi. Ni moja kati ya msemo pia ambao umesumbua 2024. Lakini msemo mwingine ambao umesumbua ni KamDomo. KamDomo ni moja kati ya wasanii ambao ni wachekeshaji lakini pia ni mwimbaji. Sasa kuna ka clip kalisambaa mtoto akiwa anamuuliza kuhusiana na masuala ya kisiasa akasema KamDomo KamDomo, na umekuwa ukitumika sana kwenye masuala ya mpira na vitu fulani kama hivyo. Lakini msemo mwingine ambao umeweza kutrend sana ni na hapa ipo.
Hii ilianzishwa na mtu mzima Dotto Magari, mtu sio nyau, mmoja kati ya mainfluencer wafanyabiashara wakubwa. Pia mtu mzima Dotto Magari ndo alianzisha huu msemo ambao unasema na hapa ipo, na ni msemo ambao umeweza kusumbua sana 2024. Msemo mwingine ambao umesumbua, maandishi si mageni jijini, labda mgeni wa jiji, pia ni msemo ambao umeweza kusumbua. Umeweza kufanya poa na vitu fulani kama hivyo. Lakini na msemo mwingine ambao umefanya poa ni ila Harmonize. Tunafahamu Harmonize ni kati ya ambao amekuwa na hulka ya kupenda wanawake ambao kidogo wamejaliwa shape. Sasa kuna msemo ambao umeanza na ulifanya poa 2024, mtu akimuona mtu ambaye ana kidogo amejaliwa na ana comment pale kwamba ila Harmonize. Msemo mwingine ambao ulifanya poa, mtu sio nyau, msemo wa mtu mzima Dotto Magari, moja kati ya msemo ambao ulifanya poa sana kutoka kwa influencer na mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania ambao wengi tunamfahamu kama Dotto Magari. Msemo wake most especially wa kuinspire watu, kwa maana usimdharau au usimuoneshe utofauti mtu yoyote, kwa sababu huwezi ukajua atakuwa nani, na hiyo inaitwa mtu sio nyau. Lakini pia ukihitajika utaitwa, ukihitajika utaitwa pia ya mtu mzima Dotto Magari. Kwa hiyo tunaweza tukaona Dotto Magari ameingia kwenye listi ya misemo ambayo imeweza kusumbua sana 2024. Salimia watu pia ni msemo ambao umefanya vizuri 2024. Kwa mfano labda kuna issue inaonekana inauzwa kwa bei ndogo, lakini haujui palipo, mtu anakuambia kama ningekuambia, lakini hausalimii watu. Kwa hiyo salimia watu pia ni msemo ambao umefanya poa. Tunaye na tunatamba naye pia ni msemo ambao umefanya poa 2024. Lakini pia msemo mwingine, mtoto wa mama Kizimkazi kutoka kwa Dotto Magari ni moja kati ya msemo ambao umeweza kutrend 2024. Ni moja kati ya msemo ambao umefanya poa kabisa mwaka 2024 kutoka kwa mtu mzima Dotto Magari. Lakini kumeanza kuchangamka pia ni msemo ambao umefanya poa. Msemo mwingine ni kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Hiyo ni misemo ambayo ilifanya poa. Lakini pia kuna msemo kama vile kuomba maji na vitu fulani kama hivyo, ni moja kati ya misemo ambayo ilifanya poa 2024. Why you got to know, I got no more words to say. Kama unakumbuka kuna misemo ambayo ilifanya poa, usisahau kuniwekea kwenye comment section. Kumbuka kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, kama wewe ni mgeni, naomba usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Naomba usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Kama hapo nilikuambia, kumbuka kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha. I got no more to say na sign out. Boom shakalaka.